Na nimekuambia neno mwisho mwema ni neno hatima.
And
Neno mwisho, lugha nyingine ya Kiswahili ni hitimisho.
other words,
Maanake umefikia tamati ambayo ndio hatima, kwamba katika yote ambayo yanatokea kwenye maisha ya mtu mwisho wake ukoje?
so how is
Kitabu cha Mhubiri.
Sura ya 7 mstari wa 8. Biblia inasema heri mwisho wa neno
Heri mwisho
kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Heri mwisho, heri hatima kuliko ulivyoanza. Heri mwisho.
It's better the ending.
Destiny yako ikoje?
How is your destiny ending?
Waliopata hela kwenye maisha wakashika hela nyingi wengi, sio wewe, wewe sio special.
Those who got money in their life, who got money, there are many is not.
Kushika kwako leo bilioni 1 sio wewe ndo special, wapo walioshika zaidi.
You get special because where you to get a good wife, husband, son, you shook the city.
Swali, utaishia wapi? Kuoa mume mzuri na mke mzuri sio kitu cha kututisha. Mtaishia wapi? Nimegraduate, graduation yangu sawa.
I graduated my graduation.
Baada ya hapo unaishia wapi na hayo maisha?
After that, where
Umepata ajira nzuri, utaishia wapi?
you got a good job,
Yaani maisha bila Biblia imesema, mhubiri anasema heri mwisho kuliko mwanzo.
it's better beginning.
Ushaikuwa napigana ngumi wale wa China wanatudanganyaga.
That's and then I do so.
Wakiwa wanataka kupigana utasikia hawajaanza, wanaanzaga usikia hawajaanza kupigana hapo, wanaonyesha tu ishara. Alafu baadaye ndo anakaa hivyo wanaanza kupiga. Sasa unasema hizi sekunde alikuwa anafanya hizi za nini?
Now these seconds are doing this.
Njoo aanze kupigana, unasikia pu pu mateke tu kapigwa.
I say no, I start fighting. Hear the kick.
Sasa sema hizi zilikuwa za nini hizi?
Now these are
Ndio kuna watu kwenye maisha wako hivyo.
people
Kaingia Kariakoo. Unaona nimefanya nini nini nini?
in the character.
Mwisho ukoje? Ndio hapo utajua tunamhitaji Mungu.
That's when you know.